Seen by many.
Alionekana na wengi.
And then, by the 12 by the 11 on that last day,
Na sasa na tunakuja kuona sasa kwa wale 11,
and he ascended to the majesty on high.
na akapaa katika hali ya utukufu,
And heaven must retain him.
na mbingu zikampokea,
Mm.
Heaven must retain him until
na mbingu zikampokea na kumkumbatia
the restoration of all things.
mpaka kurekebishwa kwa vitu vyote.
See, it's happened in the church. It has happened in the church,
Na hiyo inatokea pia katika kanisa.
where we have everything that we need.
Tunajikuta tuko na kila kitu ambacho tunahitaji.
It was done for us at the cross of Calvary.
Na hiyo ilifanyika pale Kalvari kwenye msalaba.
At this point in time, we're growing from babes to young men to fathers.
Na katika hizo ndo pale tunaona kukomaa kutoka kwenye utoto kuingia kwenye ujana na kufikia utu uzima.
And ultimately, when the sign of the Son of Man appears,
Na hapo tutakuja kuona sasa alama za kuja kwa mwana wa mtu.
and Jesus comes back in the glory of his Father and the holy angels,
Alafu atakuja sasa na utukufu mkuu wa baba yake pamoja na malaika.
the dead in Christ shall rise.
Na hiyo mauti lazima itakimbia.
And then you and I, if we're still alive at that time, you know what's going to happen?
Mm.
Na wewe na mimi ambayo tuko hai, unajua ni nini itatokea?
We're going to rise with them,
Mm.
Na tutapaa, tutafufuka pamoja na wale wafu.
and we're going to be changed
Na sisi ambao tuko hai tutabadilishwa.
in the twinkling of an eye.
Mm.
Na kwa kufumba na kufumbua tu na tutabadilishwa.
Mm.
Can you tell me how long the twinkle of an eye is?
Nani anaweza kuniambia inachukua dakika ngapi ile kufanya? Inachukua dakika kufumba, that is good. Yeah.
Haifiki hata sekunde, haifiki hata sekunde.
Inachukua dakika ngapi? Yeah, even you don't know if it can take even a second, even a second.
Yeah.
Tunapaa mara moja.
Well, it says in the twinkling of an eye.
Amen.
Yeah.
That's quicker than that.
Yeah, yani inasema kwamba ni zaidi ya kufumba na kufumbua. Ni ile na tunapaa.
This mortal body
Huu mwili huu wa udongo huu
will put on immortality.
sasa huu utavikwa sasa kitu ambacho hakitaweza kufa, utavikwa mwili ambao hautakufa tena.
Mm.
Glory!
Amen. Amen. Amen.
When you get old like this,
Yeah, wakati unapozeeka kama hivi nilivyo,
you're looking forward to this old wrinkly body
unaweza kuona mwili unaenda unachakachaka, kama hivi unachakachaka.
becoming a new one.
Inakuja tena huu mwili sasa utakuja mwili mpya.
Amen.
Unakuja mwili mpya.
No more grey hair.
Hakutakuwa na hizi hivi nywele nyeupe nyeupe.
Amen.
Hiyo wakati hautaziona tena.
My hair used to be as black as these ones.
Yes. Yeah, na itafanyika kuwa nyeusi kama hizo. Wakati alikuwa kijana nywele zake zilikuwa kama hivyo.
Oh, what an awesome time. We're looking forward to it.
Yeah, muda mzuri sana.
Amen.
The restoration of all things.
Kwa hiyo kurekebishwa kwa vitu vyote.
It's called the adoption. Yeah, the fullness of the adoption. The fullness of sonship.
Oh, yeah, kwa hiyo ile urekebishaji wa kila kitu inaonekana kwamba ni utimilifu wa mwana.
When this body will be changed
Ni pale tutakwenda kuona kubadilishwa kwa huu mwili
and we'll be like him.
na tutakuwa kama yeye.
Mm.
It says we'll rise to meet him in the cloud,
Ya kwamba inasema ya kwamba tutafufuliwa, tutakutana naye hewani.
to meet him in the air.
Tutakutana naye huko hewani.
And so we will be with the Lord forever.
Na hapo ndipo tutakuwa na yeye milele.
Mm.
Amen.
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 And then creation itself will be changed.
Na hapo ndipo viumbe vyote vitageuzwa.
The curse Will be lifted off creation.
Na ile laana itaondolewa kwa viumbe vyote.
Peter says it will be refined by fire.
Ya kwamba Petero anasema hizo laana zitachomwa na moto.
And Peter says we look forward to the new heavens and the new earth,
Na Petero anasema tunaangalia, tunangoja kwa makini mbingu mpya na dunia mpya,
Mm.
where righteousness dwells.
mahali ambapo haki inaishi, inapatikana.
Mm.
There'll be no sin there.
Kule hakutakuwa na dhambi tena.
Mm.
And did you find the word for bear?
Dubu nilipata hilo pale.
Where the cow and the bear
Dubu. Mahali ambapo dubu watakaa na ng'ombe
will both eat grass.
na watakuwa wanakula majani pamoja.
Mm.
Dubu na ng'ombe watakula majani pamoja.
Isaiah says that the little ones will put their hand in the cobra hole.
Na Isaya anasema kwamba mtoto kama yule Mary ataweka mkono wake kwenye kinywa cha kobra.
The curse will be lifted off creation.
Kwa hiyo ile laana itakuwa imeondolewa kwa viumbe.
Mm.
Can you imagine it?
Unaweza kufikiria hilo jambo?
Running, wrestling with a big lion. Wrestling with a big lion.
Ya kwamba tutawakumbatia wanasimba.
Mm.
Hugging a kangaroo.
Tutakuwa tunakumbatia kangaroo, tutawakumbatia.
Can you imagine it?
Unaweza kufikiria hilo jambo?
Amen. Amen.
Yeah, so let me finish up. So,
Amen.
yeah, so verse 21,
Mstari ule wa 21
it says, whom heaven must retain until the times of restoration of all things,
inasema kwamba mbingu itamshikilia mpaka kurekebishwa kwa mambo yote.
which God spoke by the mouth of all the holy prophets since the world began.
Ambapo Mungu alisema na manabii wake watakatifu kuanza misingi ya ulimwengu.
So God had a plan from the very beginning.
Kwa hiyo Mungu alikuwa na mpango toka mwanzo.
If you read on to the end there of the key scripture that we started at,
Kwa hiyo ukisoma mpaka mwisho kwa yale maandiko ya muhimu ambayo tuliweza kusoma
from 24 to 26,
kuanzia 24 mpaka 26.
it says, oh, will somebody read that for me?
Nani atasoma hiyo 24 mpaka 26? Mtu mmoja asome 24 mpaka 26.
Kitabu gani?
Nasema 24. Naam, manabii wote tangu Samueli na waliokuja baada yake wote walitabiri kuhusu siku hizi. Ninyi ndiyo wana wa manabii na wa agano ambalo Mungu alifanya na baba zenu, akimwambia Abrahamu, kupitia kwa uzao wako watu wote wa ulimwengu watabarikiwa.
26 hiyo.
25.
25.
Ninyi ndiyo wana wa unabii wa agano ambalo Mungu alifanya na baba zenu, akimwambia Abrahamu, kupitia kwa uzao wako watu wote wa ulimwengu watabarikiwa. 26. Mungu alipomfufua Yesu mwanawe alimtuma kwenu kwanza ili awabariki kwa kumgeuza kila mmoja wenu kutoka njia yake mbaya.
Amen, amen.
Amen. Amen.
So God has blessed us
Mungu anatubariki.
in turning us from our sin.
Yeye na kutaka kwamba atuondoe kwenye dhambi zetu.
He sent Jesus, the Christ,
Amemtuma Yesu Kristo, Mwana wa Mungu
the Son of God, to pay the price for our sin,
kulipa bei ya dhambi zetu
Mm.
so that we could be restored.
ili kwamba tuweze kurekebishwa.
We would not be like the first Adam.
Sorry.
We would not be like the first Adam. The first Adam.
Kwa hatutakuwa tena kama Adamu wa kwanza.
But we would be like the second Adam.
Kwa hiyo tutakuwa kama Adamu wa pili.
Mm-hmm.
Corinthians talks about Jesus as being the second Adam.
Kwa hiyo Wakorintho anazungumzia juu ya Yesu Kristo kuwa ni Adamu wa pili.
Mm.
Amen.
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 Amen. So that's where I'd like to finish this morning.
Kwa hiyo ninataka kumalizia asubuhi ya leo
I'd just like to pray for you as a congregation,
na nitaenda kumalizia nikiwaombea kama mkutano,
Mm.
because we see tremendous growth in you.
na tunaona kuna kitu ambacho kinakuwa ndani yenu.
Mm.
Yeah, we'd love to pray God's blessing on you and that would continue to grow you to be everything He's called you to be.
Kwa hiyo tutakwenda kuomba Mungu kwamba Mungu awawezeshe na kuwafanya muwe kile ambacho anataka muwe.
Mm.
We see that in these days God is raising up apostles and prophets, evangelists, pastors and teachers to do the work of the ministry,
Kwa hiyo tunakuja kuona nyakati hizi kwamba Mungu anainua manabii, mitume, walimu, wachungaji na wainjilisti ili wafanye kazi yake.
so that this gospel can go into all the world. Amen.
Sasa na hii injili sasa itaenda kote ulimwenguni.
Mm.
So if you'd like to just stand, I'd love to pray.
Nikitamani kwamba msimame wote. Natamani kwamba msimame wote.
My brothers and sisters,
Dada zangu na baba zangu,
God has been speaking to you in your heart.
naamini kwamba Mungu amekuwa akizungumzia ndani yako, ndani ya moyo wako.
The Bible says that we shall all be taught by Yahweh.
Biblia inasema lazima wote tufunzwe na Mungu.
What He's been showing you in His Word,
Na ndio ile alikuwa anakuonesha, anakufunulia kupitia neno lake.
what the Spirit of God has been speaking to you,
Ni roho gani wa Mungu ambaye anazungumza ndani yako?
I encourage you to allow Him to do what He's doing in you.
Na kusi umruhusu afanye kazi ambayo anataka kufanya ndani yako.
If you have thought this way about something,
Ikiwa ulifikiria njia hii kwa ajili ya jambo fulani,
and by reading the Word of God, He's saying to change your thinking,
unaposoma maandiko itakwenda kubadilisha ile kufikiri kwako.
then don't do this. No, God,
Usifanye hivi, hakuna Mungu.
I'm staying the way I am.
Mimi nitakaa tu hivi nilivyo.
No, no, don't do that.
Usifanye hivi.
Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
let your word wash over my mind.
wacha neno lako lioshe akili yangu.
Amen.
Let your word change me,
Acha neno lako linibadilishe.
Amen.
because I want to be everything that you've called me to be.
Ninataka niwe kila kitu ambacho umeniitia niwe.
Amen.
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 So I'm asking you, brethren, to lift your hands to heaven. Not you mamas, because you've got babies.
Ninawasihi ndugu zangu kupandisha mikono yenu juu.
But lift your hands to heaven.
Mpandishe juu.
And if you agree with these words,
Ikiwa utapatana na hii maneno,
then you say them after me.
kwa hiyo utalisema baada ya mimi.
I come to you, Lord Jesus.
Naja kwako Yesu, mfuate hivyo.
I thank you that you are my Lord and Savior,
Ninakushukuru kwa maana uko Mungu wangu na mkombozi wangu,
Ninakushukuru kwa maana uko Mungu wangu na Mwokozi wangu,
and that I belong to you.
na
And that I belong to you. I'm your child.
Yako.
Na mimi ni mali yako.
I ask you to do in me
Nakusihi ufanye ndani yangu
all that you want to do.
kile ambacho unataka kufanya.
Come, Lord Jesus,
Kuja Yesu Kristo
and change me
na unibadilishe
Na nibadilishe
to be what you want me to be.
kuwa kile ambacho unataka.
I thank you now, Lord,
Nakushukuru sasa Bwana
Nakushukuru sasa Bwana
that you have begun this work in me.
kwa sababu umeanzisha hii kazi ndani yangu.
Please finish the work you've begun in me.
Kwa hiyo maliza kazi ambayo umeanza kuifanya ndani yangu.
Maliza kazi ambayo umeanza kuifanya ndani yangu.
I love you, Lord Jesus,
Nakupenda Bwana Yesu
Nakupenda Bwana Yesu
because you first loved me.
kwa sababu umenipenda kwanza wewe.
kwa sababu ananipenda kwanza wewe.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Asante Baba.
Amen.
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 Amen. God bless you.
Amen. Mungu awabariki.
So we when you want to finish
Maliza.